Mimi niungane na wenzangu kwanza kukushukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kakaangu Alhaji Saidi Side pamoja na katibu na kamati yako yote ya siasa. Katika miaka mitano hii kuna maeneo tulitofautiana. Mimi nikawa na misimamo yangu pamoja na mkurugenzi, lakini wewe ukawa na masimamo yako. Lakini mwisho wa siku tukasameheana na mambo yakawa yamekwenda. Tunakushukuru sana kwa niaba ya baraza la madiwani na tunakupongeza sana. Lakini vile vile niwaombee msamaha madiwani wenzangu. Najua tulipita kwenye vigingi vingi sana. Kama kuna mtu kakukwaza, kamkwaza katibu au kamati ya siasa, kwa niaba yao naomba sana msamaha huo. Lakini vile vile nimekuona kakaangu Bananga, tupelekee salamu kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Kwa kweli mlitushauri vizuri, na kuna kipindi pale miradi ilipokwama mlitaka kuingilia Ilala, mkazunguka kote, lakini mwisho wa siku mkasema Ilala kuna ndugu zetu pamoja na madhaifu yao, hebu tuache. Mpelekee salamu kaka Mtemvu, tunawashukuruni sana, Mungu awabarikini sana. Lakini Mheshimiwa DC, tupelekee salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hana deni na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, hatumdai chochote. Sisi ndio atakayetudai. Oktoba tuna nini? Oktoba tunafanya nini? Kwa nini kata 36 hizi hakuna hata diwani mmoja ambaye atasimama atasema ndani ya kata yake hakuna mradi? Manake madiwani wote miradi ipo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunaenda kumsemea kwa yale mazuri ambayo aliyoyafanya.
Lakini nishukuru, nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na katibu. Madiwani hawa wote wa kata 36 na madiwani wa viti maalum 13, wote hawa wamepitia kwenye Chama cha Mapinduzi. Walipikwa kwenye Chama cha Mapinduzi, wakaiva, wakapelekwa kwa umma, umma ukawakubali, wamekuja hapa. Na leo baada ya hapa wanarudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Wamefundwa, wamelelewa chini ya mwenyekiti wetu wa wilaya Said Side na katibu. Tunawashukuruni sana kwa malezi ambayo mmewafanyia waheshimiwa madiwani wetu mpaka leo hii wanakwenda kukamilisha katika kipindi chao cha miaka 5. Tunawashukuru sana viongozi wetu wa chama. Lakini naomba nikushukuru, nitumie nafasi hii kukushukuru binafsi Mstahiki Meya kwa namna ulivyoweza kuwaunganisha waheshimiwa madiwani hawa, kuliunganisha baraza hili. Umeliweza kuliunganisha baraza vyema pamoja na serikali kuu. Umeweza kuliunganisha baraza na taasisi nyingine katika wilaya yetu ya Ilala. Nikushukuru sana. Na mara zote Mstahiki Meya nimekuwa nikikutania, lakini ni utani ambao unatoka kwenye nafsi ya moyo wangu kwamba wengi tumewaona wakitembea na majoho kuonyesha utukufu na ukubwa wao. Wewe umekuwa ukishiriki kazi mbalimbali bila kuonyesha majoho, lakini vitendo vyako vimekuwa vikutafsiri wewe ndio meya wetu wa jiji la Dar es Salaam. Nakushukuru na kupongeza sana. Hujawahi kujikweza kwenda kupokea wageni kwa majoho na mbwembwe nyingi, lakini umekuwa muungwana. Na hata siku moja gari lako sijawahi kuliona likiwa limejaa. Gari la Mstahiki Meya linakuwa linajaza watu, waheshimiwa madiwani, tunapokwenda kufanya kazi mbalimbali. Nikupongeze binafsi kwa kazi kubwa uliyoifanya katika kipindi cha miaka 5 kama wewe. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza kaka yangu mkurugenzi wa jiji, ndugu yangu Elihuruma Mabele. Nikupongeze mkurugenzi, unaandika historia ya kwenda kuvunja baraza la madiwani katika halmashauri ya jiji hili la Dar es Salaam, halmashauri pekee ambayo ina mambo makubwa ambayo kila mtu Tanzania anaitilia macho, lakini halmashauri ambayo imefanya mambo makubwa kwenye mikono yako. Ulipofika ukiwa mkurugenzi, umefanya mabadiliko makubwa ya kuonyesha utendaji unavyopaswa kuwa. Nikushukuru sana kaka yangu mkurugenzi kwa kuwaacha vizuri hawa waheshimiwa madiwani. Unawaacha wakiwa na miradi mingi imefanyika kwenye kata zao.
Unawaacha ukiwa miradi ya barabara katika maeneo mengi inajengwa, na wewe ukiwa mkurugenzi bado una miezi miwili mitatu ya kuendelea kulea kata zao, kuonyesha namna gani serikali imefanya. Hivyo nakupongeza na naomba mpigie makofi mengi mkurugenzi wetu, kwa sababu baada ya leo, baada ya punde, muda si mrefu, wewe ndio mstahiki meya na wenzako watendaji kule ndio madiwani. Sasa ukiwafanyia songo mbingo hao rafiki zangu, mambo yanaweza yakawaharibikia, lakini kwa roho ya rafiki yangu ilivyo njema, naamini ndugu zangu waheshimiwa madiwani watakaporudi kwenye kata yao, yale mambo ambayo tumekubaliana kwamba tunaenda kuyakamilisha, bila shaka mkurugenzi wetu sina mashaka anakwenda kuyamaliza kwa muda mfupi. Mpigeni makofi mengi mkurugenzi. Nilikuwa naongea na mstahiki meya, anasema pale kuna shule naenda kujengwa sekondari ya bilioni 4 hivi DC itajengwa sasa, mimi ndo naenda kuacha, inakuwaje? Lakini akasema bana, kitu kimoja namshukuru Mungu, namshukuru sana kwa sababu yuko Maberia, hiyo sina mashaka. Nikaenda nikawa naongea na nani na Jobu. Jobu akasema unajua pale hatujamaliza sijui na nini, sasa inakuwaje? Nikaambia Maberia yupo, mambo yanaenda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.